Wasimamizi wa ligi hii, mama Temamu, wote nawaona katikati ya uwanja, wahakikishe mambo si mabaya. Timu zinajipanga kwa upigaji wa picha, kumbukumbu zitapatikana kwa mitandao baadaye. Katika tetesi zangu na uzoefu wa ligi hizi, timu ambayo itamiliki maeneo ya katikati ya uwanja, kuna bashiri hiyo timu ndio itakuwa na ushindi. Wamewekeana ile inaitwa ngumi ile. Wote wanasema leo kitaumana hapa, leo lazima kiumane, leo lazima kiumane. Kwa upande wa Green Farms wajua Kenya ndio watakuwa mwenye timu hapa. Mashabiki walikuwa wanakuja karibu sana na kuzuia watangazaji, sijui kama kuna mbali mpira hauoni ama inawezekana tuone uwanja wote. Pande mwisho hapa namwona Abdul, mambo si mabaya. Pale katikati upande wa Light namwona Joto, kijana mfupi, akili ndio ndefu. Chelsea amefika huko. Mtanange unaanza, wanaanza pale vijana wa Light. Kwa haraka haraka, mpira haujashika kasi, wacha niwapatie lineup ya Light FC. Chio Saleh Mchumani, Juma Mwiro, Ashraf Kiman, Mwinyi kwa mbele, anakataa pale tena Light. Inapigwa na Dana. Anajaribu kutafuta mwenzake, inakuja huku kwa nyuma. Anachenga moja, anapiga ango, imemilikiwa na Abdul. Ukiangalia inaenda huku mwisho. Refari anasema uwanja umetulia sana, damu hazijachemka, inapigwa kichwa, inatoka nje, imerushwa katikati, inapurwa, bora ende katikati, anachenga, anapiga ingine, inaambiwa bora tu iende mbele. Joto pale wamezana mwenzake, wamenawa, wanaambiwa wamenawa. Naanza katikati, kijana amenyoa ile, sijui ilikuwa inaitwaje kitambo, lakini mzee mzima anasema haiendi hii. Juma anakataa Juma Mwero, inatafuta katikati, inaenda anatafuta mbui. Hakuna jipya, ndio unaona napiga stori zingine za miaka yetu. Tukiwa mashabiki sugu, piga kichwa, mpira unatoka nje, anajaribu piga kisigino Joto, anapura, inakataa, mpira umetoka, akurusha, ajaribu pale, anageuka, anapiga katikati, inaenda inapigwa kule nyuma, piga nipige, shemegi, nenda nyumbani. Haina mpangilio hii, haina. Anajaribu Rooney amekuja na makali yake ya kitambo ya Manchester. Hiyo ni tulikuwa na Sportifu ya Kinango, tulikuwa na Junior FC ya Gulanze, tulikuwa na Mabamani Shooting Stars ya Mazola, tulikuwa na Yanga Strikers ya Mgamani. Mpira ulienda wapi? Nini ilikoseka? Inapurwa mbele. Lakini kuna jamaa hapa ananong'onezea, anasema tumo tumo tumo. Tumo yani ni maisha yamekuwa magumu. Vijana wakimaliza shule lazima watafute unga. Na ni kweli, maana enzi zetu ulikuwa ukimaliza shule unapiga mpira na unalishwa. Lakini siku hizi ukimaliza tu karatasi unauliza baba lete unga. Lakini hata hivyo vijana wajitume pia, ukipata nafasi kule huko piga mpira. Inapura inatoka nje. Defender pale alikuwa under pressure, arusha mbele, pressure inazidi, inapurwa tena. Huyo referee anasema hiyo kule. Tuone kama watatumia hiyo Marcelo. Anasema wacha nirushe hii, anirusha katikati, tafuta nani, inapigwa kichwa inatoka, lakini haijaenda. Anaambiwa Body check imekuwa ngumu kidogo hii. Body check imekuwa ngumu. Nimekumbuka pia kina marifari marehemu Muli, kina Kagia, kina Matezo, Kinango ilienda wapi? Kukitulia hivi hakuna la kusema. Hakuna la kusema. Futiboli ni magoli. Hata ball possession ikiwa 90-10, kama hujafunga wewe haujashinda. Inajaribiwa, inaenda. Defender anakataa, inapigwa mbele, Mbuyu anaipiga lakini inapaa paa juu. Inarudi. Inapigwa pia bado, Rooney offside. Rooney offside. Kijana pale wa Light anasema wacha niipure hii. Inapigwa katikati, Abdul anapiga Gift katikati pale, apigwa kifua, inapigwa mbele. Ajaribu kutafuta nani pale, namba 10 anaipiga inaenda katikati, inapigwa pia. Namba 10 mgongoni, ajaribu kupiga. Aha. Abdul anaambia manager wetu alikuwa ameweka kina J Gift na Abdul nje. Napigwa free kick pale. Kona. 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 Wakati nakupatia historia ya J Gift na Abdul. Light pale amejaribu kupiga free kick tamu, msikilizaji. Wacha tusikizie kona alafu nikwambie nini kilitokea. Wacha nisikizie kwanza. Joto anapewa mikoba ya timu, piga kona. Piga kona. Kocha alikuwa anasema piga ndani, gusa mpira, wacha bao. Inapigwa kona majimaji. Imempita katikati. Inapigwa kwa nani? Kajaribiwa pale nje. Ngoni Celestine anajaribu, inakontroliwa. Tafuta nani, inapigwa maji maji. Nje. Shabiki amemwaga jugu akaingia uwanjani. Jamani Light, shabiki wa Light analia anasema mnataka gani? Mna Msikilizaji. Refaria anasema umri wa kucheza mpira sana kwenye zoezi. Hii ni ishara kwamba vijana kule tunakokaa hatupigi zoezi. Rudi anapiga moja moja moja. Rudi anaruka anakosa. Unatumia nguvu vibaya. Unatumia nguvu vibaya. Pia anapiga inatoka. Inatoka pale mpira unapita. Tunapigia mpaka anamwambia mtu kwa nini lete? Kati ya mwaka joto anapitwa. Yeye anasema sikubali. Sikubali. Joto anapitwa. Tafuta nani? Tafuta nani? Sio ananyaka, anasema ni mambo yangu haya. Inaanzia joto. Joto ameamua kupiga bipu kabisa leo. Anaipira mbele, mpira anakataa. Anasema kuna lipa na nyasi za kwa Runi amecheza ndivyo sivyo. Tulikuwa kuna mzee wetu wa Ndonga alikuwa anatuambia kukaba ni kukaba ni.
Wewe msimwache peke yake huyo jamaa. Oya. Oya.
Hivi naambiwa kwamba hao wazee walikuwa wanashikilia game washaenda, walienda mbele za haki hao. Karibu kuangalia kama kuna matokeo mengine. Full time score. Mpira wa ikabu unapigwa. Kitu umevaa nenda ukakitoe.
Naingia uwanjani. Ni ruhusa ndio alikuwa hajapewa. Mpira unatoka huo. Kona ingine hiyo. Mimi si mchawi wala si mganga, lakini ningeulizwa ningesema kuna bao inanuka. Kuna bao inanuka, sijui ni pande gani. Lakini Twiga amechungulia akaona kuna bao inanuka. Jaribu kutachua, anaitoa. Napigwa kule, lakini pressure inakuwa nyingi, mpira unatoka nje. Kona nyingine inapigwa kwa mtawalio. Tuangalie yule kijana kama mwanadada Bahati atasimama hapa. Karibia nje. Karibia kupiga kichwa lakini ikatoka nje. Amepiga kichwa lakini ikatoka nje. Anapanda pale kijana anajaribu kutafuta katikati. Ile kijana anageuka, chenga zinakuwa nyingi, anakula kadi. Kama sijakosea, Abdul hapa lazima aingie kwa kitabu cha refarii. Lazima aingie kwa kitabu cha refarii. Mnaambiwa si raga, si raga hii, si raga. Tuangalie pale namba 5 anaipura mbele. Upepo unasema huu mpira hauendi huu. Najaribiwa tena, nachora mwisho kwa mstari, najaribiwa kijana anatoka, anaenda anaboresha. Chenga nyingi, jezi namba 10 nimesema tangu mwanzo, chenga nyingi. Chenga nyingi, anatafuta Mbui, Mbui anaingia, Mbui anatafuta Mbui, pura. Potelea kona. Kona hiyo. Kile kama si kona ya kwanza ni ya pili hii, Light anapata. Kona zinaadimika, napigwa kichwa lakini natoka nje. Kuwasiliana hapa na mpira unatoka nje, unapigwa. Tafuta nani? Jana anaipitisha mpira. Anaambiwa umeweka ni hatari huo. Naanza haraka haraka pale. Napigwa mbele, inapurwa. Jana namba 10 anajaribu, anatilia mwenzake. Bado. Acha mpira uende kwa Beumazi. Kama kuna mchezaji unataka kujua alitoka wapi akaenda wapi na amepotelea wapi, unaweza kunitafuta nikakupatia kunaendaje. Mbuyu anajaribu lakini tena zinakuwa nyingi. Takuja katikati yangu ananyanguka mwenyewe. Taria anasema hakuna. Kuna ganga mala mbele huku kutafuta runi. Kuna kwa mwingi. Chuo anajaribu, mpira unatoka nje. Hii inakuwa ni amechungulia akaona bao. Piga amekubali gamba. Ayebo kwenda. Bado ide mengi Light. Ikikubali ipigwe iende. Napirwa kule mbele, jezi 10 ana control mtu mwenzake. Anaenda pale kijana, nafasi imepatikana. Ajaribu kucross moja. Kona. Hajaona, hajatendeka. Nipiga kona. Hiyo imeshuka hiyo. Imeshuka ile, imeshuka. Refari anasema imeshuka.
Pilot, pilot, pilot. Haya naremego ya rifa.
Penalty hiyo.
Vipi unahangaika kwa napoteza Kinango hapa.
Penalty hiyo, lakini iko nje.
Pendelea watu wako rifa.
Wachezaji wa mpira si mtoto mbali na refari.
Rifa, pendelea watu wako Kinango.
Wale mchezaji tokeni kando na refari. Ndio itatendeka.
Leta pendelea Kinango.
Miguu 18 pale. Wale ambao waliangalia mpira kitambo kwa Scottish, hiyo ilikuwa ni nafasi ya Edward Charles. Pale pale ndio Edward Charles alikuwa anaachiwa, anaambiwa fanya mambo yako. Pale pale Edward Charles ndio alikuwa anafanya mambo yake. Ilikuwa Yale makosa nimefanya, nimezikosa nyingi. Tachi nyingine kutoka kwa Joto pale, inajaribu saka saka, inatolewa, inapigwa kichwa pale, inapurwa. Naona presha imepanda, presha imepanda. Naona presha imepanda hapa, najaribiwa pale, inapigwa. Jana namba 11 anatafuta nani? Anatafuta Rama. Rama amepanda, anapitiliwa Rama pale. Rama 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 katikati, inaenda goalkeeper anatema, anasema hii sitoi. Hii sitoi hii. Mmenizoea vibaya. Jegisa jaribu, inamtoka katikati pale, midfield inatulia, nampigia Juma Saleh, anatafuta mbele Juma Mwere, inapigwa pale sasa, anakataa. Celestin ametulia sana msikilizaji. Huyu kijana huyu akae makini na zile ndefu zake. Kulingana na referee anaambiwa sivyo, sivyo. Sivyo. Mashabiki kule nao hanja zimepanda, lakini wanaambiwa niko kikazi. Niko kikazi hapa. Substitute pale inafanyika, nani anatoka? Mbui. Tuangalie Mbui akitoka nani anaingia. Anaingia mbio sana. Anasema wacha niende, wacha niende nikaone kama naweza. Piga kichwa tamu pale. Hizi ni dakika za Light kufanya mambo yao. Lakini Green Palms nao wanasema hatukubali, tuko nyumbani, tuko pande za nyumbani huku. Huku ni nchi kavu, si baharini huku. Jaribia pale, inakrosiwa kutafuta Runi. Napata anakataa katakata. Inachukuliwa na nani? Inapurwa. Bull anasema haya. Goal kick hiyo inapigwa pande huu wa juu, inakataliwa. Rama anapanda, Rama anaguswa, lakini anaganda lala, anasema mimi ni mzee wa kazi. Rama ameguswa, nimeuona ameguswa. Nimeona msuli umeguswa. Naona mguswa, ameambiwa na wenzake. Refari anamuuliza bado huko, anasema nlaeni nivuve. Anasema nlaeni nivuve. Inapigwa, inachukuliwa pale, inapigwa offside. Vijana wa Green Palms wasipojipanga na hizo offside, wataishia kuotea mpaka kipenga cha mwisho. Napigwa hapa, inatafuta katikati, inajaribiwa kurudisha, jenga kibanda Runi. Sifari anasema bado. Naambiwa hajatokea hiyo, naambiwa hajatendeka, kama sijaona hajatendeka. Kabisa katikati na chonga chonga pale. Umetoka mpira. Mashabiki wa Green Palms wanasema ulavi Mulungu, ulavi Mulungu.
Mashabiki wa Light wanasema ni hicho hicho kimoja. Babu alisema ni hicho. Pia umetoka huo. Golikipa analalamika kwamba mpira hauendi huko, lakini inapigwa kombe la kifua, jaribu kuboresha kule, inaenda lakini Juma Mwero leo amejituma sana, jaribu kule lakini hawapiti. Nataka nijue anauza paundi ngapi huyu ndio tununue. Soko bado inaendelea wachezaji. Napanda pale kijana wa Light anaangushwa. Hii naona ni kadi hii. Lakini refaria anasema bado. Na huyu kijana amekaba mara nyingi. Kama ningekuwa TM hapa naona ningemtoa. Naona ningemtoa atatusababishia huyu. Rico kocha tu akiliza Betuai. Kijana Juma anapiga mbele. Utasaje kombe la kifua ya Maka nakataa, lakini mtu ameingia haraka. Sasa naye Joto anajaribu kuruka inakataa. Inapigwa huku juu 11, hakuna usaidi. Ameotea. Lineman anasema umejenga kibanda kwenye ardhi. Imenawa Runi. Runi analalamika, nimeona. Inakata maji maji pale. Marcelo anakataa. Leo Marcelo ameona uzito wa gemu. Watametumia sana kule kwake. Kijana anakula kadi ya njano, anakula kadi ya njano. Anakula kadi ya njano. Hizi zinaitwa very dangerous tackle. Wakati mtu yuko juu anaweza akaanguka na kichwa kikaenda hapa. Jaribu kuhepa. Inajaribu kupiga pale. Kwa anafika. Ikogo. Msikilizaji, Green Palms inauliwa leo. Msikilizaji, haya, mimi shabiki sugu, mimi mtangazaji nalaumu goalkeeper hapa. Mimi nalaumu goalkeeper hapa. Goalkeeper ana uwezo wa kutumia mikono, mbona aache mpira umruke rahisi? Hii goalkeeper amepeana hii. Rama anagonga msumari wa pili katika jeneza la Green Palms. Msikilizaji, kitambo tulikuwa tukiambiwa Luere, Luere, msikilizaji, Luere, ngoma imeanza, ngoma kule chini ya lele mama imeanza, ngoma ya Light imeanza. DJ, naomba watafutie watu wa Light sukari. Tafadhali usiwanyime raha DJ. Hii kitu ameitafuta sana hii. Inakosa kuchukua, inapigwa nje, inaenda inatolewa. Watafutie sukari, watafutie sukari katika jeneza ya Green Palms. Msikilizaji, tuone kama Green Palms watakikwamua hapa. Chochote kinawezekana katika uga huu, chochote kinawezekana katika mpira wa kandanda. Mashabiki wa Light mnaniziba, tafadhali tokeni upande huu, nendeni kabisa mkaangalie mpira kando. Mashabiki wa Light, saka saka pale, inarudisha nyuma, tafuta nani pale, ina katikati, inakubali, inarusha katika, inabisha kisigino ya mjini. Vijana wa Light wanasema tunapiga ile yetu ya Simba, Tunapiga ile yetu ya Tsunza, msikilizaji. Tumezoea kupiga kwenye difiri, hapa tutatembea sana. Imetoka. Kumbuka vijana hawa wa Light zoezi wanapiga pale uwanja wa primary wa Tsunza pale, uwanja wenye difiri. Katika ligi ya tayari kama sijakosea, vijana wa Raptors walienda wakafunga hawa vijana pale kwao. Inaonekana wamepanda huku kulipiza kisasi. Wamesema leo haiwezekani, haturudi bure. Haturudi bure leo mpaka kieleweke. You do me, I do you. Kwani iko nini? Na wamedhihirisha kwamba uwezo wanao. Inapanda pale, inajaribiwa, inatoka nje, shabiki anapiga tiki taka. DJ tafadhali bwana. Shabasi, msikilizaji, nimesema mimi vijana wa Light wamechukua, vijana wa Light wamechukua kombe, wamechukua kombe la Kinango Ward. Msikilizaji, DJ wapigie yote ya kisasa, hata kama huna wapigie yote ya kisasa hawa vijana. They deserve this win. Hawa wanastahili huu ushindi, wanastahili huu ushindi. Wapi hanjam hanjam? Hizo ni hanjam za Light, msikilizaji. Sawa sawa. Sawa sawa. Wanasema leo kombe la Kinango Ward linashuka kule chini kabisa. Leo kombe la Kinango Ward linashuka. Leo kombe la Kinango Ward linashuka. Linashuka kule chini kabisa. Linaenda pale Tsunza Center. Vijana wanasema tumekuja tupate tukosa na tupate hivyo hivyo. Kwani nini? Kwani iko nini? Light deserve this win, msikilizaji. Mimi nikiuliza hawa vijana walikuwa na uwezo wa kufunga magoli kama 10 hivi. Ni vile kipindi cha kwanza tu wamepoteza. Tunataka tupate mwelekeo kutoka kwa wale viongozi. Tuone tukitoka hapa tunaenda wapi. Naona zawadi zimeanza kusonga. Zawadi zimeanza kuja. Wale wote waliocheza wapate nafasi yao wakae hapa mbele. Sisi mashabiki tusimame nyuma yao ndio tuone wanatawaza washindi vijana wa Light hawa. Wale wenye jezi wakae hapa mbele. Picha ni muhimu, picha ni muhimu. Team manager wa Kinango, team manager wa Green Palms. Zawadi zianze kutolewa. Zawadi zianze kutolewa. Tungependa kushukuru. Hiyo ni kawaida ya michuano ya mpira. Lakini tunashukuru leo fainali imepigwa na mshindi amepatikana. Imedhihirika, amethibitisha kwamba kwa kweli football made in Tsunza na volleyball ndio itengenezwa Kinango. Ladies football pia inaambiwa imeenda huko huko Tsunza. Lakini najua ukweli ni kuwa kumbuka tuna mwanahabari amekuja kutoka Tsunza. Kwa hivyo atatuambia mchuano huu tutauona juu sasa, tutauona kwa kaunti gani. Kwa hiyo tupate matokeo haya na awakilishe kule kwamba leo imedhihirika kwamba football ni Tsunza na volleyball ni Kinango. Na ngoja wale waandalizi waniambie tukitoka wapi tunaenda wapi. Finali kesho ya Kasemeni Ward, mnaweza kuona uwanja wa Doti pale Bofu, mkaangalia fainali ya Mianzeni Stars na Guro Red Devils watakuwa wanapiga hapo. Kwa hivyo wale wapenzi wanaweza wakaenda. Nyingine iko Mwanda na ni mbali, lakini ukiweza nenda. Ili zipangwe. Huwezi andika mshindi ni Light na hawajamaliza mpaka iishe ndio zipangwe. Futiboli na mambo yake. Team manager wa Green Palms Tafadhali wasilisha timu yako upande huu, isije waandalizi wakaichukulia kama indiscipline kwamba mmetoka katika maeneo ya zawadi. Tafadhali nawaomba wachezaji wakiwa na jezi zao wakuje upande huu ndo zawadi zitolewe. Asiyekubali kushindwa si mshindani, na ishatendeka haifutiki. Vijana wa Tsunza wanasema aliandikalo Mola hutimia. Leo wamekuja kulipiza kisasi yale yaliyotendeka katika uwanja wa msingi wa Tsunza. Nasemekana walipigwa pale kwao.
Haya, asante sana bwana mtangazaji kutoka Kasemeni. Wana michezo, hamjambo? Mimi sitaki nichukue tena muda hata kidogo, kwa sababu wakati umeisha, kunaingia giza. Tunashukuru kwa yale yote ambayo tulipitia kuanzia mwanzo hadi leo tumefikia tamati. Nashukuru zaidi ya kwamba tumekuwa na hali ya kutoelewana katika siku za juzi juzi, lakini kwa uzuri wenyewe tukakaa tena na kufikiria mpaka tukapata suluhu, mpaka leo ndio tumefikia mwisho wa fainali hizi. Nataka tu niwapongeze kwa hilo, kwa sababu kama haingetokea hilo, bila shaka hata fainali tulikuwa tunajiuliza hatujui zitakuwaje. Sisi lengo letu ni kwamba county imetusaidia na zawadi, lakini lengo letu kuu ni kuona kwamba mwisho tunaipata timu.